Basi ni wakati mwingine mwema ambapo nawasalimu mahali popote mlipo jioni ya leo. Kwanza nawasalimu katika jina la Kristo. Hamjambo? Pia mimi si jambo. Nimechukua nafasi hii ya jioni ya leo kuweza kuwasalimu mahali popote mlipo. Kwa majina yangu ni mwinjilisti Fred Kirengai. Kwa hivyo nafurahi sana kuweza kuwa nanyi katika jioni ya leo. Ni muda ambapo hatujaweza kuwa pamoja nanyi, lakini nimepata nafasi hii ya pekee siku ya leo kuweza kuwa pamoja nanyi katika neno la Mungu, hasa katika sehemu hii ya Trans Nzoia na sehemu nyingi ambazo zimeweza kufungwa katika nchi. Sisi tuko kati ya ile kaunti ambayo imeweza kufungwa. Kwa hivyo hatujakuwa kwenye mikutano ya open air na pia hatujaweza kupata nafasi ya kuweza kuwatembelea wengi, lakini natumai ya kwamba tumeweza kuwatembelea nyumba kwa nyumba. Basi jioni ya leo ni wakati mwingine mwema ambapo nawakaribisha katika neno la jioni. Kabla hamjaweza kuwalala, ningependa tuweze kuwa na neno tu ndogo la jioni, alafu kisha tutaweza kujifunza kwa pamoja. Na fundisho ambalo leo nataka kujifunza siku ya leo, ningependa ni tuweze kujifunza habari za nyimbo, kwa sababu nyimbo ni sehemu ya kumtukuza Mungu na pia ni sehemu ya ibada. Na katika maandiko inasema ya kwamba sisi ambao tumeweza kumpokea Kristo ama watu wote ambao wamempokea Kristo, kuna nyimbo ambazo tunaona ya kwamba ni ya kujenga na pia ni ya kuweza kumwongoza Mkristo na ili aweze kufikia katika utakatifu wa Mungu. Na tunapojifunza hali ya muziki, ni kweli ni nzuri. Wakati wa mateso tunaona Waldenses, tunaona Marifoma, tunaona Martin Luther na wengine wengi. Lakini jioni ya leo ningependa tuweze kuangalia kusudi tu kidogo kuhusu kwa nini watu wanaimba, kwa sababu sina nafasi kubwa na ndaweza kujaribu kuonyesha nyimbo, baadhi ya nyimbo ambapo inastahili kuimbwa na inastahili pia kuweza, kwa sababu wacha tuingie kwa Biblia kidogo. Ningependa niingie katika Biblia kidogo kuhusu kitabu cha Kolosai. Ni kwa nini watu wanaimba? Kwa sababu kunakuwa na mawazo tofauti tofauti ya ambayo inahusu ni kwa nini watu wanaimba nyimbo. Na nikasema ya kwamba ni vizuri tunapokuwa manyumbani, tunapokuwa katika sehemu mbalimbali, ni vizuri kuweza kuwa na ile nafasi ya kuweza kunyimba, kwa sababu wimbo inatutia faraja na pia inatupatia nguvu. Na ndio nikasema hebu leo tuweze kujifunza, kwa sababu utakuta ya kwamba watu wanapoendelea kwenda mbele, utakuta ya kwamba wataingisha nyimbo ambazo haiwezi kuwasaidia wateule wa Mungu. Ninaposoma kitabu cha Kolosai 3 mstari wake wa 16, huwa inasema ya kwamba ni kwa nini tunaimba. Ninasoma maandiko machache, inasema hivi 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi na za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hivyo hapa tumeweza kuona ya kwamba Mungu ameweza kutoa sababu ambao ya Mkristo kuimba. Jambo la kwanza ambao tumeweza kuimba imesema ya kwamba mkifundishana na kuonyana kwa nyimbo. Kwa hivyo kama kuna mhubiri mkubwa, kama kuna mtu anafikia watu wengi, ni mwimbaji, kwa sababu mwimbaji atapeleka ujumbe kupitia kwa nyimbo. Mwimbaji anapoimba, tumeambia kwamba anaonya. Mwimbaji anapoimba anafundisha. Na hebu tuangalie, kwa sababu kuna nyimbo ambazo siku hizi ziko katika nyakati hizi zetu ambazo hata hazimtukuzi Mungu. Hebu nikuwekee kidogo katika projector kidogo, alafu kisha niende kuweza kuendelea ni kwa nini tunaimba Mungu. Kwa hivyo acha nikuwekee kidogo uweze kuangalia nyimbo tu kidogo, ambapo ni nyimbo ya kuweza kumtukuza Mungu, nyimbo ambayo inafaa watu wa Mungu wao wanaimba, ambao ni ya kumtukuza Mungu wakiwa katika nyumba zao, hasa katika nyakati hizi za mwisho. Kuna nyimbo ambapo tunastahili kuwa tunamuimbia Mungu. Ukiona tukiweka nyimbo hapa, wacha tuweke nyimbo. Kwa hivyo hizi ni nyimbo unaona hapa sasa.
Nyimbo ambayo inaimbwa kwenye makanisa, lakini kama vile tulikuwa tumeona, unaona sasa ni kwa nini nimesema kwamba niweze kuweka nyimbo kidogo. Sasa hapo ni kanisani, jua ya kwamba unaona hiyo mjamaa, naona nyimbo ambazo zinaimbwa katika nyakati hizi haizimtukuzi Mungu. Unaona huyu kijana sijui alipotea akaingia kanisani, huyu anashika wake wote. Yaani nyimbo ambazo zinaimbwa katika kanisa sio nyimbo za kumtukuza Mungu. Na ni kweli unaona amechukua mwingine, alikuwa na huyu, sasa amemchukua huyu, sasa anakuja kudansi na yeye. Unaona venye wanashikana. Unaona kwamba tuseme kwamba nyimbo ni ya kufundisha na pia nyimbo ni ya kuonya, lakini ukiangalia hapa haimtukuzi Mungu kabisa. Wanasema iko wapi nguvu ya Yesu? Kwa hivyo nyimbo watu wanaimba ili kuweza kumtukuza Mungu, na tutatoa sababu ni kwa nini hakuna mziki kwa nyimbo, yaani kucheza dancing. Watu katika Biblia haijaruhusu miziki kuwa na dancing kabisa, na ndiposa ukisoma katika hiyo maandiko kidogo kidogo tu tutaingia hiyo ingine. Sasa tumeweza kuona hiyo nyimbo ambayo imeweza kuimbwa ni nyimbo ambayo tunaona ya kwamba kuna dancing, kuna kupiga kelele, hauwezi kutofautisha kanisa na klabu. Unaona hapo wameweza kurukaruka na wameweza kufanya mambo mengi, lakini ukirudi katika Biblia, nataka nikupatie andiko ingine ambayo inajaribu kuelezea, kwa sababu hiyo andiko la kwanza ambayo tumeweza kusoma inasema ya kwamba nyimbo ni ya kuonya na kufundisha. Hebu tutoe andiko nyingine kama unaweza kuwa na nafasi, tutaweza kuangalia pia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake wa 7. Kuna andiko ambalo pia tunasoma pale inasema hivi: wala msio waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi na kula na kunywa na kisha wakasimama wacheze. Hiyo ni Agano Jipya. Inasema ya kwamba watu walikula na kunywa, baada ya kula na kunywa wakasimama wacheze. Hebu acha nikuwekee nyimbo zingine ama wimbo mwingine ambao unakuta inaimbwa ndani ya madhehebu, na ni dhehebu tu kucheza. Unaona nyimbo ambazo zinaimbwa katika nyakati hizi. Hawa ni wafuasi katika kanisa, unaona venye wanacheza. Ndio Mungu alikuwa ameweza kukataa. Hizi nyimbo zilikuwa zinaimbwa zamani kwenye baa, lakini sasa zimeletwa ndani ya kanisa. Angalia nyimbo ambazo zimeweza kuingia na ikatoa ile kati ya kanisa na kati ya watu wa Mungu. Kwa hivyo nataka tuingie basi, nafikiri tumeweza kuona tukaona ya kwamba katika Biblia haijaweza kuruhusu watu kucheza, na kuna andiko ingine ambayo tutaweza kusoma ambapo ni kitabu cha Zaburi 47 mstari wake wa 47 mstari wake 47 mstari wake wa 7. Utaandika pale kitabu cha Zaburi, inajaribu kuweza kutufundisha kuhusu nyimbo, ni kwa nini watu wanaimba. Ile andiko ambayo tulitangulia inasema ya kwamba nyimbo ni ya kuonya na kufundishana, na tukaona ya kwamba kama kuna mhubiri mkubwa ni yule mwenye anaimba, kwa sababu wimbo inapeleka message. Na ukirudi hapa inasema ya kwamba Zaburi 47 mstari wake wa 7 inasema, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Mungu hajaweza kuruhusu watu waimbe kwa mwili. Maandiko imesema ya kwamba imbeni kwa akili, haijasema kwa mwili. Lakini katika nyakati hizi tunaona ya kwamba watu wameweza kuingia na sasa wameingia na mwili. Lakini kuna swali ambalo labda wengi wangeweza kuuliza, na si Daudi aliimba mpaka watu wanasema mpaka nguo zikararuka? Lakini ukisoma katika Biblia hakuna mahali Daudi aliimba mpaka nguo zikararuka. Hata kupiga makofi hakuna katika Biblia. Takuja kukuonyesha kwamba wale ambao walikuwa wanapigiwa makofi haikukuwa ndani ya kanisa. Na kama utakuwa na swali yako labda Tutaweza kuwa na nafasi ile ya maswali. Kama kutakuwa na swali, tutaangalia SMS ambao unaweza ku SMS, alafu pia nitaweza kukujibu. Kwa sahihi hauwezi kupiga kwa sababu tuna simu nyingine, lakini wakati mwingine tutaweza kuwa nayo. Utaweza. Kitabu cha Amosi, watu wengi wanasema ya kwamba Daudi alicheza, lakini Daudi alikosea. Alitumiwa nabii wakati alipokosea, akachukua mke ambao sio wake, alitumiwa nabii. Wakati pia alipoimba pia alitumiwa nabii. Na ndiposa ukisoma hapa katika kitabu cha Amosi utakuta inasema ya kwamba Amosi 3, nitasoma pale 6 mstari wa 5. Inasema hivi: ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda za kujifanyia ya namna nyingi kama vile Daudi. Hapa tumeweza kuona ya kwamba ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda za kujifanyia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Kwa hivyo hapa tunaambia kwamba watu wanaposema Daudi alicheza mpaka nguo zikararuka, lakini hakuna andiko kama ile katika Biblia. Ni joho ilianguka. Daudi hakuimba katika njia ile. Daudi alikosea na hakuenda katika njia ambayo ni nzuri. Na maandiko inasema ya kwamba msiimbe nyimbo za kama vile Daudi, nyimbo za upuzi. Kuna jina ambayo imetumiwa, msiimbe nyimbo za upuzi kama Daudi. Na unakuta siku ya leo ndio hizi ambazo zinaimbwa, na unakuta watu wanacheza, hawezi kutofautisha klabu na huwezi kutofautisha na kanisa. Ndio ukirudi, kuna nyimbo ambazo ni za walevi katika Biblia inajaribu kuelezea vizuri. Kuna nyimbo ambayo inasema ya kwamba kuna nyimbo za walevi. Na ukisoma kitabu cha Zaburi 69, nataka tusome kitabu cha Zaburi 69, utakuta ya kwamba inajaribu pia kuweza kutufundisha kuhusu nyimbo. Inasema hivi 69 mstari wake wa 12. Kuna nyimbo za upuzi na kuna nyimbo za walevi, na tunakuta kwamba zimeingishwa ndani ya ibada, na hii ndio itapotosha watu wengi, kwa sababu hebu sikia, inasema ya kwamba inasoma hiyo andiko inasema hivi: waketio langoni hunisema na nyimbo za walevi hunidhihaki. Kwa hivyo kuna nyimbo ambazo ni za walevi, nyimbo za kudhihaki. Mtu unakuta anacheza na unakuta saa hiyo labda hako amevaa fupi, unakuta saa ingine sasa hiyo inalete shida katika watu wa Mungu. Na ndiposa unapoendelea katika Biblia inaelezea pia kupiga makofi. Kupiga makofi haikukuwa mapenzi ya Mungu watu kupiga makofi wanapoimba, kwa sababu tulipotangulia ile andiko inasema ya kwamba mkionyana na kufundisha na kufundishana kwa tenzi za rohoni na kwa zaburi. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba nyimbo kwanza, ile kusudi kubwa kwa nini tunaimba ni kuonya, na pia jambo lingine ni kufundisha. Lakini watu wameenda wakapita mipaka. Hebu acha nisome hiyo andiko, usijaribu kutufunulia ni kwa nini tunamwimbia Mungu katika njia ile. Hebu nisome hiyo andiko ya Zaburi kwanza. Samahani kwa sababu ya hiyo nafasi. Hebu tusome hiyo andiko la Ayubu. Inajaribu kuelezea pia makofi haifai katika nyimbo 35, 34, 37 kitabu cha Zaburi. Ayubu, samahani, wacha tuingie kwanza Ayubu, alafu kisha tutaweza kuingia katika hiyo kitabu cha Ayubu. Wacha kwanza tuingie kitabu cha Ayubu, alafu tutarudi kwa Zaburi. Utasikia kwamba inajaribu kutufunulia vizuri sana. Ayubu 34 utafungua pale mstari wake wa 20 37. Utakuta pale pia inajaribu kuelezea kuhusu nyimbo 34 mstari wake wa 37 inasema hivi: kwani huongeza uasi juu ya dhambi zake, apiga makofi kati yenu. Kwa hivyo ile jambo la kupiga makofi na kucheza, maandiko inasema ya kwamba ni kuongeza uasi. Umecheza ndombolo ya Yesu, mrukie Yesu, mdansi Yesu, sijui mwinue nini, Chini kwa chini, juu kwa juu. Sasa unapoendelea pia kupiga makofi, maandiko inasema ya kwamba umeongezea uasi ndani yake. Na unakuta pia inaelezea kitabu cha Wafalme, sio watu wa Mungu walikuwa wanapigiwa makofi, ilikuwa ni wafalme wa dunia. Unakuta saa hizi watu wakipiga "Pigia Yesu makofi, pigia pigia", hiyo hakuna maana sema pigia, lakini ukisoma katika kitabu cha utakuja kuingia kwa ndani, kwa sababu mambo mengi iliingia ikawa ni wasi na haikuwa mpango wa Mungu hapo mwanzo. Hebu rudi kitabu cha Wafalme, ndio walikuwa wanapigiwa makofi. Kwa mfano mfalme akikuja, kwa mfano akikuja katika sehemu hii ambayo tunaishi labda Trans Nzoia, na labda amesema ya kwamba atawajengea shule, amesema ya kwamba atawanunulia shamba, watu wanastahili kupiga makofi. Hiyo imekubaliwa, lakini ndani ya kanisa hakuna. Hebu soma, wacha tusome kidogo. Tunachambua Wafalme wa Pili, nasoma na bado ndaendelea na ili fundisho la nyimbo kwa watu wa Mungu, kwa sababu tunaelezewa nyimbo ni nzuri na pia inaweza kuwa mbaya ikitumika katika njia ambayo sio nzuri. Wafalme wa Pili 11, Wafalme wa Pili 11 mstari wake wa 12, ndio uweze kusikia ni kwa nini tunaimba. Tunaimba ili kuonyana na kufundishana, na tumeona ya kwamba ile kutingiza mwili, kucheza haiko ndani ya maandiko. Hebu soma pale, unasikia nisome kitabu cha Wafalme wa Pili 11 mstari wako 12. Ndipo akamlete nje mwana wa mfalme, akamfika taji na kumpa ushuhuda. Wakamfanya mfalme, wakamtia mafuta, wakapiga makofi, wakasema, "E mfalme aishi." Kwa hivyo tumeona hapa sio ndani ya kanisa, ni nje ya kanisa. Ndio tumeona ya kwamba mfalme wanapigiwa makofi. Lakini nimeshangaa juzi kuona waimbaji wazuri ambao tumewapenda, watu wa Mungu ambao wameweza kuitwa Waadventista, wameingia sasa, wameingia katika hali ya kuchezesha mwili. Hebu acha nikuwekee kidogo uweze kuona jinsi Waadventista wa Sabato waliingia katika uasi na kuingia katika hali ya kucheza na kurukaruka huku wakifuata watu wa mataifa. Hebu acha niweke kidogo ndio uweze kuona jinsi waliweza kuingisha hali ya kupiga makofi na kurukaruka na kucheza. Hebu acha niweke kidogo hiyo wimbo uweze kuona jinsi uasi inavyoingia polepole ndani ya kanisa na ile gap inaachiliwa. Sikia. Hawa ni Waadventista ambao wanapumzika Sabato, wamekuwa wakituimbia nyimbo mzuri sana, lakini sasa imeingia hali ya kuweza mchezo kurukaruka. Hebu angalia pale, angalia kijana, angalia sasa hiyo ni dancing ambayo ilikatazwa. Alafu licha ya hiyo, Mungu hajaruhusu wanawake kusuka nywele. Mungu amesema ya kwamba kwa sababu sisi ni nuru ya dunia, tunapoingia katika ibada lazima kuwe tumeweza kubadilika na kufanya matengenezo ndio uweze kuhubiria. Unaona sasa kama hawa wamesuka nywele na Biblia imekataa. Jambo la pili, unaona kucheza ambayo inaingia pale ndani. Kwa hivyo hii ni uasi mkubwa na watu kutoka katika ukweli ambao Mungu ameweza kuagiza katika hali ya kuweza kumwimbia na hali ya kuweza kumtukuza. Kwa hivyo nafikiria kwamba tunapoendelea tunaona ya kwamba waliorukaruka na kucheza ni wakati wa Eliya, ni watu ambao walikuwa wanaabudu Baali. Hebu acha nisome kidogo hiyo maandiko, alafu najua kwamba mnataka kupumzika, mmechoka, na kweli umechoka kwa sababu umetoka kazi, lakini nikipata nafasi siku nyingine nitakuwa na namba ambao labda tutakuwa tunawasiliana, tunafanya mikutano masaa haya saa 2:30 ili tuweze kujifunza neno la Mungu tunapoenda kulala, na inakuwa ni vizuri. Kitabu cha Wafalme utakuta ya kwamba wale ambao walicheza na kurukaruka ni watu ambao walikuwa wanaabudu Baali. Hata Yesu alikuwa anaimba, lakini hakuimba katika namna ile. Ile ni uasi, na ndio unakuta Mungu anaita watengenezaji ambao wataweza kuelezea ukweli na jinsi Biblia imeweza kufundisha kuhusu habari za nyimbo. Na ndiposa tunapoenda kitabu cha Wafalme wa Kwanza utakuta ya kwamba wale watu ambao wakati wa Eliya, wale ambao walikuwa wanaabudu Baali, tabia desturi zao za kutoa ibada na kuweza kufanya mikutano yao ilikuwa ni kurukaruka na kucheza. Ndiposa ukisoma pale kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 ukianza mstari wake wa 26 inasema, Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakalitia jina Baali tangu asubuhi hata hadhuhuri, wakisema, "E Baali, utusikie." Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Naona sasa tabia hii ya kurukaruka na kucheza cheza ilikuwa ni watu ambao walikuwa wanaabudu Baali wakati wa Eliya. Lakini Mungu ameweka utaratibu mzuri sana katika hali ya nyimbo. Jioni ya leo tunapoenda kujifunza, kuna nyimbo ambao ni nzuri, nyimbo ambao ziko na heshima. Hebu acha nikuwekee moja, na kama itakuwa na swali itakuwa na jibu, na nitaweka nyimbo moja ya Kristo uweze kuona ile nyimbo jinsi inavyokuwa na mafundisho ya ambao ni nyimbo ambao iko na utaratibu, ni nyimbo ambayo ni ya sifa, ni nyimbo ambayo inaonya, ni nyimbo ambayo inafundisha na itaweza kukusaidia katika nyakati ambazo zuko, kwa sababu nyingi zilitungwa wakati wa giza, wakati watu walikuwa dark ages. Walitungwa katika misituni, wengine kwenye jangwa, wengine kwenye msituni, ndio waliimba zile nyimbo. Ngoja nikuwekee moja uweze kusikia nyimbo hiyo jinsi inavyokuwa nzuri ya kupendeza. Wacha nikuwekee moja, na kama utakuwa na swali unaweza kuniandikia, alafu nitaweza kujibu moja kwa moja kabla sijaweza kutamatisha, na nikipata nafasi kesho nitakuwa naendelea. Hebu nikuwekee moja uweze kusikia hiyo wimbo.
Sayuni, habari zake usiku, asubuhi karibu. Kuna dalili za kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka. Katika safari yetu twaona nchi kavu, tutalala baharini, bandari bado mbali. Kweli kweli tutaona ufalme, kweli kweli tutaona ufalme. Tunaona nuru yake, nyota ya asubuhi, nyota tukufu na safi inang'aa mbinguni. Furahini, wokovu karibu, furahini, wokovu karibu. Tumetazama ramani, kweli kweli si mbali. Twende mbele kwa upesi, tutaona bandari. Furahini, imbeni nyimbo zenu. Furahini, imbeni nyimbo zenu.
Basi nafikiria msikilizaji umeweza kusikia, na nikasema ya kwamba kama kutakuwa na swali itakuwa ni vizuri tuweze kuniandikia kama kwa message, lakini siku ya kesho nitakuwa na namba ambayo tutakuwa tunaongea, labda kama chochote ambayo tutakuwa tunajifunza, kwa sababu kila siku nitakuwa live kuanzia saa 2:30. Kwa hivyo nitakuwa nawakaribisha katika kipindi kidogo ya dakika chache kama 30 ya kuweza kujifunza neno la Mungu ambao ni ujumbe wa pekee katika nyakati hizi zetu, kabla tujaweza kuingia kwenye uwanjani, kwa sababu saa hizi tunakutana nyumba kwa nyumba, saa hizi pia tunatembelea watu katika sehemu tofauti tofauti, lakini itakuwa ni vizuri tunapokuwa jioni tunasoma, tunashare jambo ndogo na itakuwa ni vizuri sana. Kwa hivyo wacha tuombe, alafu kisha tuweze kumalizia, alafu tutakutana kesho, na kama kutakuwa na swali nitakuwa mwenye kujibu. Kwa hivyo wacha tuombe. Baba muumba wa mbingu na nchi, tumekuja mbele zako, tunakushukuru, tunaliinua sana jina lako kwa ajili umekuwa pamoja nasi.
Asante kwa ujumbe ambao unatuandaa kwa sababu ya nyakati hizi, jinsi ya kuweza kukutukuza kupitia kwa nyimbo tukiwa nyumbani na zaidi sana tukiwa katika kazi zetu. Tupe nguvu tusije tukaiga dunia, bali tuweze kwenda katika njia ambayo inayofaa, njia ya kuweza kutukuza na kufanya jina lako liweze kusifiwa. Tumejikabidhi mbele zako tukiomba uongozi wako na ulinzi wako, na ni katika jina la Kristo tumeomba, amina. Asanteni sana. Nafikiri siku ya kesho tutaweza kupatana mwendo wa saa 2:30 katika awamu nyingine ambapo kesho nitaweza kuleta ujumbe ambayo inahusu onyo la mwisho ambalo ni ujumbe wa malaika watatu, na pia nikielezea kuhusu unabii wa miaka 6,000 katika Biblia. Kwa hivyo nawatakia usiku mwema, Mungu azidi kuwafikishia rehema na neema yake. Tutakutana siku ya kesho masaa kama haya, na kama utakuwa na swali utakuwa ni vizuri utaniandikia, alafu kisha tutaweza kujibu. Asanteni.